Nyuma ya hapo, wakati Trump ameona nchi zote duniani ziko zinapiga kelele, zingine ziko zinasema tuhurumie hizo taxes tusilipe, business zinakufa.
Yes. Ehe.
Nchi kama za China nazo zinasema ukinichaji hizo na mimi nakuchaji hizi.
Yes.
Zingine zinakuja ukinifanya hivi na mimi nafanya hivi.
Kwa sababu China walianzia 50 wakaenda 70, sasa hivi ni 125.
Kule Europe ni yes.
Marekani imefikisha ku 145.
Yes, yani ni kama vita.
So ni vita ya ulimwenguni hii.
Wako vuta ni kuvute. Masoko ya Marekani ambayo wanaita stock market yote akapita na shuka, yani akashuka.
Yeah. Shuka.
Masoko akishuka sana, manake economy iko vibaya.
Yes.
Kuna vitu ambavyo haviko sawa, so masoko ni hakufanya reaction zao zilionyesha kama vitu vishuke. Kushuka nikisema masoko sio yale ya Walmart, ni stock market ndo nazungumzia.
Yeah.
Sasa Trump akasema economy inakuja kuwa crushed. Na wakati ta crash kila kitu Marekani kitakuwa kimeharibika.
Imeharibika.
Sasa akasema okay, acha sasa nisimamishe hayo mataksi asikuje kukatwa kwa watu ambao wanaingiza vitu mwezi wa 4 tarehe 4 kama vile ambavyo alikuwa amepanga. Sasa alikuwa amesign tarehe 2 kisha tarehe 4, yani ujiandae.
By the way, nilikuwa nasoma hii kwa sababu ukisoma hii ripoti it's almost 50 pages.
Yeah.
China wameendelea ipiga hiyo tariff, hiyo taxes.
Yeah, China hakusimamisha.
China hakusimamishwa, na ndio maana sasa hivi ukienda TikTok wa Chinese wameanza expose company za Marekani zile za luxury. Yaani sasa hivi ukienda ku TikTok ile mikoba tulikuwa tunanunua 1000, hiyo viatu tulikuwa tunanunua vya Nike 125. China iko, wa Chinese wote wako wanaonyesha, wanasema jameni, kama unataka tukutengenezee viatu, kuja nikutengenezee viatu kwa $30, $20, $2, kwa sababu hawa jamaa wameendelea kuwaluma pesa, kuwakulia pesa.
Wow.
So China imesema sasa hivi na China, yani government ya China inasema hivi, nilikuwa nahurumia, tulikuwa tunahurumia manchi za Marekani kutufanya vitu vyote vikuwe fake.
Yeah.
Sasa kuanzia leo mimi tuitegemee, tufanyie bila tunataka.
Tunataka tujitegemee, tufanye vile tunataka.
Hatutaki kitu chochote kuhusu Marekani. Na hivyo hivyo China nani sumeangalia Canada.